Mungu ameweka ufunguo wa watu fulani ambao bila wewe kuna mahali hawawezi kuingia.
Yes.
Amen.
Amen.
Bila wewe kuna mahali hawawezi kuingia kabisa.
Amen.
Wanangojea wewe mwenye kubeba ufunguo uweze kufika kwenye maisha yake ili wapate kuingia kwenye aina fulani ya maisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba asilimia kubwa ya binadamu huwa hatujui ya kwamba Mungu ameweka ufunguo maalum kwa ajili ya aina fulani ya watu.
Amen.
Hata sisi watumishi wa Mungu, sio kila mtumishi amebeba ufunguo wako. Pamoja na kwamba wote ni watumishi, lakini sio kila mtumishi amebeba ufunguo wako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa kwa bahati mbaya asilimia kubwa ya Wakristo ama watu huwa hawajui ya kwamba wamepewa funguo. Haleluya.
Amen.
Mungu ana njia nne za kumbariki mtu. Njia ngapi?
Nne.
Haleluya.
Amen.
Njia ya kwanza ambayo Mungu anaweza kutumia kumbariki nayo mtu ni njia ya mtu. Haleluya.
Amen.
Njia ya nini?
Ya mtu.
Ya mtu. Bwana Yesu.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na Mungu akamwambia Farao ambariki Yusufu. Farao. Amen.
Amen.
Baraka ya mtu. Yaani Mungu anatumia mtu kubariki nani? Mtu. Alafu njia ya pili ni njia ya supernatural. Unaelewa? Yaani ni mkono wa Mungu mwenyewe. Tuko pamoja?
Amen.
Mkono wa Mungu katika kukusaidia ndio ile unapita jangwani alafu mana inatokea. Haleluya kwa Mungu.